Awasili eneo hili. Naomba tusimame sasa, tusimame watu wote, tusimame huku tunapunga mikono juu. Watu wote tusimame huku tunapunga mikono juu. Ya aina yake, siku ambayo taifa la Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam ukienda sasa kuandika historia, daraja ambalo
Nani hapo kidogo jamani, hapo hapo naomba watoe hapo. Nani mheshimiwa hapo? Samahani.
rasmi, makofi na vigelegele vingi sana kwa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la juu ama flyover kwenye makutano haya ya barabara. Picha ya pili ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Barabara vidogo vidogo vingi vinaweza vikawa na lami, na tukaweka sheria kwamba kwenye vijibarabara vya mtaa hakuna sababu ya kupitisha gari lenye tani 56, na likipita gari la tani 56 shikeni, ikiwezekana hata mlitaifishe, ila akajifunze ni kwa nini hatakiwi kupita kwenye barabara ambazo zinaruhusu tani kidogo. Tuna changamoto kubwa za kufufua barabara nyingi. Kwa Mheshimiwa Sigalla hapa, barabara yake nayo inahitaji iwe ijengwe kwa lami. Kuna mbuga za Kituro, kuna maeneo ambayo ni very potential, lakini hatuwezi tukatimiza yote kwa siku moja. Kwa wale wanaofanikiwa kupata hizo fedha wazitumie vizuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndugu zangu, jukumu langu la leo lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi. Nikizungumza sana baadaye wengine naweza nikawakwaza, lakini niseme tu kwa sababu leo nimejumuika na wana Dar es Salaam, nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana kwa kunichagua kuwa rais wenu wa awamu ya 5. Ninawashukuru wananchi wote, nikianzia na wana CCM, wana Chadema, wana Kafu, hata wale ambao hawana chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote, lakini mimi bado nitaendelea kuwa mwana CCM, na ni mwana CCM kweli kweli, lakini nitawatumikia Watanzania wote. Wakati wa kampeni umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Kila mmoja wetu ajitahidi kufanya kazi, lakini pia tujitahidi kulipa. Tusipolipa kodi tutafika mahali shindwa kwenda mbele. Kodi ni kitu cha muhimu. Hata kwenye maandiko matakatifu walisema lipeni kodi. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Huwezi ukaendesha nchi bila kulipa kodi. Niwaombe Watanzania tujifunze kulipa kodi, lakini kodi iliyo halali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi viongozi wenzenu tutajitahidi sana kwa nguvu zetu zote kutimiza ahadi.